Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila sifa njema anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani ziwaendee manabii na mitume wote ambao waliwatuma katika ulimwengu kuja kutufunza utaratibu wa namna gani wanadamu tunapaswa kuishi kwa kufuata sheria na misingi yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye pamoja na watu wake wote wa nyumbani na wale ambao tunaofuata ukweli mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, kimepita kipindi kirefu nilikuwa sipo mtandaoni, lakini alhamdulillah kilikuwa kipindi kizito cha mambo yangu na kadhalika, lakini nimerejea kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuweza kufikishiana ujumbe na kukumbushana. Ndugu zangu wote tunajua tunaishi kipindi kizito kabisa, lakini nitumie pia fursa hii kukukumbusha wewe ndugu yangu ya kwamba tunaishi kipindi kizito, kipindi cha fitna, kipindi cha fitna za Masihi Dajjal, kipindi ambacho kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba katika kipindi cha fitna nzito tangu kuumbwa kwa baba yetu Adamu alaihi salam, basi hichi ndio kipindi kizito, kipindi cha fitna za Masihi Dajjal. Sote twajua kwamba tupo katika zama za mwisho. Vitendo tunavyoshuhudia duniani vinavyoendelea ni vitendo vya kinyama, vitendo vya kishaitani. Watu wanauliwa, watu wanadhulumiwa, watu wanafanyiwa kadha. Ni matendo ya kinyama. Hata mijini mwetu tunayashuhudia, hata nchini mwetu tunayashuhudia, hata nchi za wenzetu tunayashuhudia. Zote hizi ni dhahiri wazi kwamba tupo katika zama za mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema zitakapokaribia hizo zama za mwisho, mauaji yatakuwa mengi. Tunashuhudia mauaji ni mengi, ukienda Mashariki ya Kati huko Ulaya, ukija hata manchini humu kwa mataifa na taifa ukienda, mauaji ni mengi. Leo mtu kuuliwa imekuwa ni kitu cha kawaida. Leo mtu kushikwa na kuchinjwa inakuwa ni kitu cha kawaida. Sijui wauaji wanafikiri labda wao hawatokufa, wanafikiri labda kile ambacho wanalipwa au wanapewa kitawahifadhi duniani miaka yote. Hapana, kitaondoka tu, kitaisha na wewe utakufa. Tena Allah anasema siku ya Kiyama atakuja yule aliyeuliwa kwa dhulma, atamfuata aliyemuua. Wewe ndugu yangu, nini kilikupelekea ukaniua? Nini wewe kilichokupelekea ukaniondoa uhai wangu? Nini kilipelekea ukaniua wewe ndugu yangu? Nini? Nini kilikupelekea ukaniua mimi? Kwa ndugu zangu, haya yote yanakuja kutokana na nini? Mwanadamu anapokosa kuwa na jicho la roho, yani ile roho kuwa active kwa imani, mwisho siku huyu mwanadamu anakuwa kama mnyama. Tena sio mnyama tu, anakuwa kama mnyama mithili ya simba au chui. Allah anasema katika Surat Al-Araf aya nambari 179, anasema bila shaka tumeiumba Jahannam kwa ajili ya majini wengi na watu wengi, kwa sababu hao watu wana nyoyo, ila hizo nyoyo hawazitumii kufahamu nazo kwazo. Wana masikio, ila masikio hayo hawatumii kusikilizia. Hayo masikio sio haya nje na macho sio haya. Shekhe, yanayozungumziwa hapa ni masikio ya roho, macho ya roho, kwa maana ya kwamba mtu anapaswa na ni wajibu kwake kuweza kutafuta imani, aamini. Kinyume na hapo anaishi nje ya utaratibu, na mwisho wa siku atafanya ambayo yanafanyika na hawa watu wanayofanya ambao hayafai kabisa na kuyatazama. Ndugu zangu, tupo zama za mwisho, ndio kipindi ambacho Masihi Dajjal kashafunguliwa. Tutambue kuna kufunguliwa na kuna kuonekana. Kitu ambacho tunakisubiri kwa saizi ni kujionesha, tumuone Dajjal, lakini Dajjal kashafunguliwa. Lakini ajabu, unasikia baadhi ya misikitini na mashehe wanatuambia Dajjal bado yupo huko kafungwa. Swali, kafungwa wapi? Hutopata jibu hilo mpaka siku unaingia kaburini kutoka kwa ushehe yote kwa sasa, kwamba Dajjal yuko wapi kwa sasa. Hapajulikani kwa sababu tayari ashatolewa kule. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ipo katika kitabu cha Imam Muslim, Imam Bukhari, inayozungumzia kisa cha wale masahaba kina Tamim Dar radhiyallahu anhum kinatoa jibu tosha kwamba Masih Dajjal kafunguliwa, tosha kabisa. Tena Dajjal katika ile hadithi aliwakalisha wale Tamimu Dar na wenzake, anawauliza maswali na kuwajibu na kuwaambia. Moja ya maswali akawaambia, mnaona ile mitende kule Baisan inakuwa? Kaambiwa naam, ina sharadadi, imekuwa imenyoka vizuri saizi, iko vizuri kabisa. Akaambia, mimi nitakapotolewa hapa kwenye kizuizi, nikija nitaikausha yote ile mitende, nitaikata kata, nitaiteketeza yote. Ndugu zangu, Baisan ni nchi ambayo leo inaitwa Jordan. Hebu nenda fuatilia Jordan leo, zao la tende lilivyokuwa zamani na lilivyo saizi, kafuatilie. Sikwambii, kafuatilie. Bwana akasema, mimi nitakapofunguliwa nitaikausha Bukhairati Tabariji, ziwa hili lipo pale Qudus, au kwa lugha nyepesi Israel. Wazungu wanaita Sea Kinneret, no, Sea of Galilee, na wale Wayahudi wanaliita Sea Kinneret. Sasa yote haya ni ahadi za Dajjal kwamba akitoka atafika pale, atakausha maji, atatekeleza tende, na akasema nipe habari za huyo mtume asiyejua kuandika, huyo mtume asiyejua kusoma, huyo nipe habari zake. Akaambiwa yupo. Dajjal akasema basi yule ambaye hatomfuata huyo ni heri, huyo ni heri mumfuate, kwa sababu huyo ambaye hatomfuata. Yote hizi ni ahadi za Dajjal. Masih Dajjal kafunguliwa na ndio mastermind wa dunia kwa sasa, na ndio ambaye unaona haya yote yanayoendelea kutokea, haya ya kuja kwa teknolojia, haya ya kuja kwa mfumo wa kimaisha ya kipagani, ya kuja kwa mfumo wa kifedha na kadhalika, yeye ndiye muasisi na yeye ndiye msimamizi wake. Alichokifanya yeye ni kuleta tu copy system, ila ni ya kipagani, kwa sababu hata hivyo tulikuwa tuna system nzuri ya maisha na utaratibu mzuri wa maisha, lakini yeye akaja akaleta copy system ya maisha, mfumo wa maisha wa copy, akautoa ule wa Mwenyezi Mungu na kuleta wa kwake ambao ni wa kipagani sasa, na ndio ambao mpaka leo tunauishi. Lakini utapata habari kwamba Dajjal sio mwanadamu, Dajjal ni lidudu, ni lijitu fulani lipo huko, likija hapa litakuwa lirefu, maji yataishia magotini. Shekhe, zipo ishara nyingi Mtume sallam kazungumza katika kumweleza Dajjal, lakini ishara hizi nyingi zinataka msaada wa ziada kwenye kuzielewa, sio kama vile unavyosoma gazeti. Zinahitaji msaada wa Allah tabaraka wa taala kuzielewa. Tatizo letu ni kwamba matukio mengi yanayozungumzwa katika mfumo wa kiimani, mfumo wa kiroho, sisi tunayachukulia kuyatafsiri katika mfumo wetu wa macho ya nje ya kimwili. Ndio mtihani unapokuja hapo. Kwa mfano, leo mtu akifa, wapo watu wanaamini ule ule mwili ukienda kaburini utarudishiwa roho, kisha kiumbe kitaanza kupumua tena kwenye ule ule mwili, kitu ambacho hakiwezekani. Ule mwili ukishaondoka hapa leo, roho itachukuliwa na mwili ule utaenda kwenye ardhi, utaliwa, utaisha ule mwili. Ile roho kule ilipo ndo itakuwa ina feel yale yanayoendelea, ikiwepo ni kama ni adhabu, ile roho itafeel adhabu. Kama ni kheri ilifanya, kule ilipo itaanza kufeel zile kheri. Na Mtume akasema, mja mwema anapofariki, anapoondoka duniani, huanza kuhisi harufu ya janna, na mja muovu huanza kuhisi harufu ya jahannam. Anyway, darasa lake tutaongea siku nyingine. Leo tupo kwenye darasa la Dajjal. Masih Dajjal kashafunguliwa, na Masih Dajjal ni mtu kama mimi na wewe, ni kijana tu, ni mtu ambaye wa makamo, Kijana mtanashati kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, ni kijana mtanashati wa kawaida. Baadhi ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anamzungumza, anasema huo wakati wa Masihi Dajjal yeye maji yatamuishia magotini. Hii ndio hadithi iliyopelekea mashekhe na maulama wamesema Dajjal ni mrefu sana, jitu refu kweli kweli. Ndugu zangu, tukifanya tafakuri maelezo haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufahamisha kwamba kipindi hichi cha fitna za Masihi Dajjal kutakuwa na kitu kinachopelekea kufanyika bahari isiwe tena ndefu, bahari imwishie Dajjal magotini, bahari isiwe ndefu tena. Na ni kweli katika hichi kipindi ndugu zangu, kuna teknolojia ya manowari, nyambizi. Hizi nyambizi zinaitwa, mtu anaweza akaingia chini ya bahari kufanya utalii na kupanda bila shida kupitia nyambizi hizo. Na hiyo ndio maana halisi ya maji yatamuishia magotini Masihi Dajjal. Kikichozungumzwa hivyo sio kwa maana kwamba lazima Dajjal yeye ndiye aingie, lakini huo wakati wake huo maji yatakuwa yanamuishia magotini, kwa maana yatakuwa maji mafupi. Mtume akaendelea akasema hicho kipindi cha Dajjal usafiri utakaotumika utakuwa ni punda mwenye masikio marefu dhiraa 40. Huyo punda ana kasi kuliko mawingu. Wapo maulamaa na watu hapa wanaamini kwamba kweli huyo ni punda na anasubiriwa aweze kuja, punda ambaye atakuwa anatumiwa kama usafiri wakati wa Dajjal, atakuwa na spidi kubwa kuliko mawingu. Lakini tufahamu kitu kimoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufahamisha kuwa kipindi hichi patakuwa na kitu ambacho kitakuwa kina, yeye kakitaja kwa jina la punda kwa sababu maswahaba ndio lugha waliokuwa wakielewa wakati huo. Patakuwa pana usafiri ambao huo usafiri utakuwa na unafanana, yeye kamfananisha na punda, lakini sisi huku leo tuna usafiri unaoitwa ndege, kwa maana kwamba zile enga mbili za ndege ndio kazilinganisha na masikio. Ndege ndio ina spidi kubwa kuliko mawingu. Kwa ni wazi kipindi hichi ni kwamba Dajjal atatumia usafiri wa ndege na watu watakaokuwa wakati huo watatumia usafiri wa ndege, na haya mambo yanaendelea, tunayashuhudia bila shida yoyote. Yote haya ndugu zangu, najaribu tufahamishane kwamba Dajjal kashafunguliwa na malengo yake Dajjal ni kuitawala dunia, na hawezi kuitawala dunia bila kuwa na Jerusalem, bila kuishika ardhi takatifu. Na ndio maana miaka yote toka amefunguliwa, harakati yake kubwa ilikuwa ni kusogea pale katika ardhi takatifu tangu mwaka 1949, 46, 47 mpaka 49 rasmi akafanikiwa kuingiza taifa lake la Israeli pale, na mpaka leo ameendelea kupigana kila uchao, kila siku kuhakikisha anamiliki lile eneo. Na sasa hivi the wait is over, muda wa kusubiri umeisha. Amefanikisha lengo lake. Mwisho siku anachukua lile eneo kuwapa wale watu wake Wayahudi wale wa kipagani, Wayahudi wa Zayuni wale, anawapa eneo lao ile ardhi, wanajenga hekalu lao, wanafanya mibada yao pale ya kishiriki, na yeye anajitokeza kutokea pale baina ya Syria na Iraq, anaenda katika kukaa kwenye kiti cha kiutawala, na dunia inaendelea kupamba moto mpaka anapokuja Masihi bin Maryam alayhi salam. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha zama za mwisho. Kuna mengi sana ambayo tunapaswa kufikishana, kukumbushana, na inshallah kipindi kijacho nitakuja kumalizia juu ya hii ya Dajjal kidogo, kisha twende kuzungumza juu ya Yajuj wa Majuj. Tuzungumze juu ya hawa Yajuj wa Majuj, kisha tutazungumza na mengineo mengi sana. Hizi ni dalili kubwa 10 za Kiyama. Tutazichambua moja baada ya nyingine. Tushaziongelea huko nyuma, lakini tutazikumbushia ili tuweze kupata kufahamu zaidi, kuwa pamoja zaidi. Ndugu yangu, nikutakia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.